Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi ama wakati huu popote pale ulipo, najua unatizama ukiwa maeneo tofauti tofauti, inaweza kawa ni asubuhi kwako, inaweza kawa ni mchana, jioni. Karibu tena zaidi pate kuenenda kwa pamoja. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na ningependa kujuza tu kwa kiduchu yale maeneo ambayo niliweza kufika, maana twasema ulimwenguni kuna viji mambo na vijitabia vipo bana. Kwa hivyo basi karibu tena zaidi, na kabla pale nikukumbushe kwamba iwapo ndio wajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, hapa chini tu click kwa hilo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapo kando, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share, na uweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Naam, karibu tuenende kwa pamoja. Nianzie katika eneo la Mtwapa, Mtwapa Malindi. Watu wa pwani mpo. Kule Mtwapa kuna mwanadada mmoja wa hapa alijuta kukataa ushauri wa mama yake aliyemtaka amteme jombi ambaye basi ana mazoea ya kufungwa jela. Naam, demu huyo alimtambulisha jamaa kama mume mtarajiwa na mama yake akaingiwa na baridi na hofu kwa kuwa jamaa huyo alikuwa mgeni wa serikali kila mwaka kwa sababu ya tabia yake ya kuvuna asikopanda. Yani in short ni kwamba huyu jamaa alikuwa ni mwizi. Acha nitumie tu maneno kwa kifupi, alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo basi kila wakati ameshikwa, ameenda jela, ameshikwa. Kwa hivyo alafu msichana wako anaenda ana introduce anasema huyu ni mume mtarajia. Mama akamwambia wewe achana huyu. Kwa sababu msichana hakusikia. Msichana akakuwa kichwa ngumu. Wiki chache baada ya kuolewa, jamaa tena akatiwa mbaroni. Sasa msichana wa watu mmeoana, mmekaa wiki chache, labda tuseme miezi mitatu baada ya kuoana, alafu ndio huyo amefungwa. Na kosa ambalo alifanywa ni wizi wa kimabavu. Hilo ndio anashtakiwa nalo. Kumaanisha kwamba ukiangalia vizuri kisheria, kosa ambalo amefanya, ukiunganisha makosa yote kwa pamoja, anaweza akafungwa milele. Anaweza akapewa life imprisonment. So imagine msichana ambaye ameolewa, labda tuseme saizi baada ya miezi mitatu, maybe ni mjamzito, alafu ndio huyo jamaa ameenda. Sasa alishauriwa hakusikia. Sasa hizi atasaidiwaje? Haya, si vizuri kuwa kichwa ngumu. Unaposhauriwa na mzazi, sikiza, maana mzazi wako amekuwepo kwa muda. Kwa hivyo sio mtu tu anakwambia unakataa, unakuwa kichwa ngumu. Hapana, hapana. Anyway, naam, nikitoka kule basi eneo la Mtwapa nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Voi. Voi iko Taita Taveta. Voi yasemekana kwamba kuna jombi mmoja wa hapa alitokwa na machozi pale wakwe wake walipomfukuza katika wodi ya hospitali alikolazwa mkewe, wakidai alikuwa akimmezea mate mali ya binti yao. Yaani unajua hao ni watu ambao wameoana alafu akakaa pamoja na kidogo ikawa binti huyu msichana ambaye ni mke wake akawa ana mali kidogo, ana biashara imefaulu. Alipokuwa mgonjwa, wale ambao ni familia kina msichana wakakuja kwenye hospitali, walipochunguza huyu jamaa wakaona kulingana na mawazo yao na akili yao, wanaona huyu jamaa ni kama haja yake si msichana wetu, haja yake ni mali ya msichana wetu. Kwa hivyo akafika mahali hata kwa ward wakamfukuza. Yani, how do you look at somebody alafu na detect, uko na mita ya kupima kwamba huyu si mapenzi, ni mali anapenda. Kwa hivyo ana tamaa tu ya mali ya msichana wetu. Really? Na ni mgonjwa. Kwa hivyo akamfukuza kwa wodi. Sasa sielewi walipima na nini kujua ukweli wao huo, lakini basi semekana kwamba jamaa huyo alifukuzwa akaenda nje. Akiwa ni wewe, huyu ni mke wako unampenda, alafu umefukuzwa, what will you do? Maana jamaa huyo alioa demu huyo anayefanya biashara katika mji huu majuzi, na mwanadada huyo akaugua na akampeleka hospitali akalazwa. Kwa hivyo waliona tu si kitambo. Kwa hivyo jamaa wanaangalia anasema huyu ni mtu wa mali tu, ama pia wanafikiria huyu anataka kumuua ndiye abaki na mali. Sijui whatever they saw, sijui, lakini wasemaje? Naam, nikiwa tu kule pwani bado nikavuka mpaka eneo la Bombolulu kule Mombasa bado. Bombolulu Mombasa, ambapo jombi mmoja wa hapa alimtema mpenzi wake alipogundua ametekwa na uraibu wa kushabikia picha za makalameni wengine katika mtandao wa kijamii. Yaani wewe uko na mpenzi, mwapanga kuoana, lakini kila wakati yani kwa mtandao anakuonyesha, angalia hii picha, angalia huyu vile ako na mabiceps. Yaani kazi yake ni kuangalia picha za wanaume, si za kina dada, si mtandaoni. Kwa hivyo anapenda wanaume mtandaoni Na sasa haongei kukuhusu wewe na anakuonyesha wakati mwingine. Sijui ni kwa sababu umempata red handed ndiye anakuonyesha ama anakuonyesha tu. Kwa hivyo akakasirika. Hiyo tu yake iliharibu uchumba. Iliharibu uchumba my friend. Angalia angalia tu picha za watu. Siangalia mume wako, mchumba wako, Anyway, lakini lazima ingekuwa ni wanaume tu. Hati mabiceps wamefanya mazoezi. Siambie wa kwako afanye mazoezi ndio kuna muangalia. Anyway, uchumba ukaisha. Naam, nikitoka pale basi nikavuka mpaka nikasema hapana, wacha tusonge songe kidogo. Nikavuka mpaka eneo la Bahati Nakuru. Bahati Nakuru. Nikiwa Bahati Nakuru, kalameni mmoja wa hapa, mkazi wa hapa, aliwaacha wenzake vinywa wazi alipodai kuwa maisha yake yamo hatarini kwa kuoa demu wa kutoka mbali. Polo alidai kwamba warembo walikuwa wakipanga kumchapa kwa kumfumbia jicho na kuoa demu kutoka nje. Yaani imekuwa sasa ni hatia kuoa msichana kutoka mbali. Huyu jamaa kwa mfano, hii ni eneo la Nakuru, Bahati Nakuru. So kama anatoka Bahati Nakuru, yafaa uoe kutoka Bahati Nakuru ama Nakuru. So jamaa naye wameishi naye village, amekaa na wasichana marafiki zake, wamezoeana. Kwa hivyo alipofika mahali pa kuoa, akaenda akatafuta msichana, kwa mfano akatoa msichana kule Naivasha akaoa. So wasichana wa hiyo village wanampangia njama, wanataka mtandike. Mpaka jamaa anaripoti anasema maisha yangu yako hatarini. Kisa na maana wasichana wanataka kunitandika kwa hii village. Kwa nini? Nilioa msichana kutoka mbali na hawa wako hapa hawajaolewa. Yaani lazima uoe kwa village yako. Ai, wasichana Nakuru. Vijana wanasema men endangered species nowadays. Haya. Naam, niruhusu nimalizie. Akiwa ni wewe utadu kabisa, wanataka kuchapa. What will you do? Na wanapanga njama. Unajua ladies wakipanga kadhaa, utajua hujui. Naam, niruhusu nimalizie katika eneo la Brook kule Kericho. Brook kule Kericho kuna mrembo mmoja eneo hili alipoteza nafasi ya kazi mdosi wake wa awali alipomwonyesha mwajiri wake ujumbe wa matusi aliyotumiwa na demu huyo alipomfuta kazi. Naam, kuna watu ambao, na ningependa kushauri hivi, kama unafanya kazi mahali, toka hapo vizuri. Huyu dem alipewa kazi, akafanya kazi, alipofutwa kazi, whatever reason sijui, lakini akafutwa kazi, aliandikia mdosi wake message. Unaona yule anakuandikia pages kadhaa za message. Matusi tupu. So mdosi akaangalia akashindwa, huyu msichana surely. So akakaa, akienda kwa ajili kwingine, referee ni nani? Ni huyo mdosi. Hey. So wakati mmoja basi huyu akauliza mwingine, huyu nasikia alikuwa kwako, alikuwaje? Maana kumbe hao wadosi wanajuana. Hey. Akaenda akamwambia, ndio alimchukua, hakufanya uchunguzi sana. Baadaye akasema nimemchukua hapa mgeni, ndiye ameanza kazi na anafanya kazi vizuri, lakini nasikia kwenye CV yake alikuwa kwako, alikuwaje? Wacha amuonyeshe message. Alipoona message alienda akamfuta kazi kabisa, maana alikuwa tu wako tu ile amemwandika kazi, hawajaandikishana chochote, ndiye ameanza tu kuja pale wamtest kidogo aone kama anajua. Kwa hivyo hiyo ndio ilimharibia kazi. Ndio nakwambia, ukiwa na rafiki mkiachana, mwachane vizuri huo. Ukiwa kwa kazi ufutwe kazi, achana na wenzako wenye mnafanya nao kazi vizuri, siku moja mtakutana, kuna siku yaja. So please, achana na watu vizuri, ishi na watu vizuri, la sivyo itakuharibia hapo mbele. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala asubuhi ama wakati huu wa leo. God bless you, na hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, copy the link hapa juu and share, no click thumbs up inamaanisha like, alafu uweke comment yako hapa chini, au sio? Narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na uweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nikisema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.